Mamlaka ya Mapato TRA mkoa wa Mbeya imeendesha mafunzo ya kuwajengea uwezo maafisa wa halmashauri zote mkoa wa Mbeya juu ya mfumo wa kukusanya kodi za majengo na mabango, mgeni rasmi akiwa ni Elia Chigoji aliyemwakilisha katibu tawala mkoa wa Mbeya. Sosten Senga na Matrida Elisha ni wawezeshaji wa semina hiyo, wanaeleza elimu walioitoa kwa washiriki.
Kwa majina naitwa Sosten Senga, ni afisa kodi. Hapa tulikuwa tunakuja kuwafundisha maafisa wa halmashauri kuhusiana na mfumo wa ukusanyaji wa kodi za majengo na mabango. Katika sehemu hii tuweze kuwapitisha mfumo ule ambao tunautumia, ni mfumo unaitwa mfumo wa Non-Tax Revenue Property Management, na pia tuliwapitisha katika sheria ambazo zinakusanya kodi hizi, yani kodi ya mabango na pia hizi kodi za majengo.
Naitwa Matrida Elisha, nilikuwa mwezeshaji wa mafunzo haya ambayo kwa kuwapa uwezo, kuwajengea uwezo watendaji wa halmashauri juu ya mfumo wa ukusanyaji wa kodi. Kwa kupitia mafunzo haya tumewafundisha namna ya kurejista majengo kwa majengo yale ambayo hayapo kwenye mfumo, jinsi ya kurejista hayo majengo na jinsi ya kutoa zile bili ambazo zinazotakiwa kwenda kulipa. Tumewaonyesha pia na jinsi ya kutoa msamaha katika maana huo pia mfumo unatoa mpaka unaelekeza hata jinsi ya kutoa msamaha kwa yule mtu ambaye yuko tayari kwenye mfumo. Kwa hiyo tumewaelekeza na tumewaelekeza pia jinsi ya katika mabango, aina ya mabango yanayotakiwa kuchajiwa, maana kuna mabango mengine pia yatakiwa kuchajiwa.
Kaimu meneja wa mamlaka ya mapato mkoa wa Mbeya ambaye ni mkuu wa kitengo cha usajili Ernest Camilius, pamoja na changamoto za mabadiliko ya mfumo, amesema washiriki wafanye kazi kwa mujibu wa sheria.
Sasa ni namna gani tutafanya ili tutengeneze compliance asubuhi mapema kabisa, mtu anajua kwamba mwaka huu natakiwa kulipa 10,000, natakiwa kulipa 50,000. Asubiri mpaka ile tarehe 30 Juni ya mwaka unaofuata. Kwa hiyo kazi yetu kubwa, pamoja na kujua mfumo na namna ya kufanya, lakini hiyo kazi ya compliance sio nyepesi sana, lazima tuifanye. Kwa hiyo inahitaji kujitolea sana katika kufanya jambo kama hili. Lakini pia nafikiri umepitishwa kwenye mafunzo, umeelezwa kama nimesikia kiongozi akisema hapa habari ya misamaha kwa watu wanaostahili. Nayo inahitaji integrity ya kutosha kuhandle jambo hilo. Kuna shida kidogo hapo. Nasikia mmesikia mkuu wa nchi, rais wetu akisema atakao kutembea mahali popote pale hataki kuona kitu kinaitwa bango. Na hili eneo huwa linakuwa na mabango sana. Kwa sababu ni watu ambao wanaopewa msamaha ni watu ambao aidha wamekuwa watumishi wa serikali au wamefanya kazi zao za kibiashara, wameshachoka. Kwa hiyo wamechangia kiasi kikubwa kwenye nchi. Sasa anapokuwa anahitaji ile exemption yake, alafu tukashindwa kuihandle vizuri, unaona jinsi inavyoleta shida kidogo. Kwa hiyo hapa kwenye exemption tunahitaji integrity ya kutosha na kuihandle kweli diligently, kwa uaminifu kabisa, lakini pia tukizingatia kwamba wale tunaowahudumia wanahitaji hiyo dignity, wanahitaji hiyo namna ya kuwa service. Kwa sababu wakati mwingine unahitaji uvumilivu kidogo namna ya kuwahandle. Mtu anaweza kuja amereact tu yani kwa sababu nyingine yote ile. Lakini pia wale walikuwa wanatusaidia sisi katika processing hii, au viongozi wetu wa VOs au MEOs, watendaji wale, wakati mwingine kwa hazihandle vizuri sana. Kwa hiyo nao tunahitaji kuwatumia katika namna ya kuhandle hizi ili kuwe na smooth service ya hizi exemption. Lakini kiujumla wajibu tuliopewa huu ni wajibu mkubwa. Kimsingi tunahitaji kuboresha mapato ya nchi, lakini kwa sauti ambayo namba moja anasema mkuu wa nchi anatuambia tukusanye kodi kwa weledi, kwa hekima na kwa busara, kwa sababu sheria tayari zipo. Hii kusema tunasema kwa mujibu wa sheria, hasemi tunakusanya kwa mujibu wa sheria, lakini mujibu wa sheria unabaki pale, unakuwa supplemented na hiyo weledi, hiyo busara na hiyo hekima. Isupplement hii sheria ili sheria isiwe tishio kwa Walipa kodi.
Elia Chigoji, afisa usimamizi wa fedha mkoa aliyemwakilisha katibu tawala mkoa wa Mbeya, amesema washiriki wakafanya kazi kwa uadilifu na uzalendo.
Mimi kama mwakilishi wa rasi na kuahidi tutashirikiana sio tu kwa system administrator, hata kwenye operations za kawaida zote tutashirikiana kupitia TAMISEMI, TRA. Tunaamini na sisi mkoa wa Mbeya tumezoea kuwa wa kwanza, hatujawahi kuwa wa mwisho wala wa katikati. Kwa hiyo kwenye hili hatutakubali mtu akatufanye sisi tukawe wa mwisho. Kwa hiyo tunaamini tunaenda kufanya wonders, kwa sababu hata kwenye ukamilishaji wa taarifa tulikuwa vizuri tu, tulizifanya kwa wakati, na kwenye utekelezaji wa hili tunaamini tunaenda kulifanya kwa wakati. Kwa hiyo ushirikiano utakuwa mzuri na tunaenda kufanya vizuri, si ndio jamani?
Naye kaimu mkurugenzi jiji la Mbeya Gregory Emmanuel ameshukuru kutolewa mafunzo hayo.
Nikiwa kwenye nafasi ya mkurugenzi wa jiji, naomba tu kutumia fursa hii kwanza kuwashukuru wenzetu wawezeshaji kutoka TRA na kubwa zaidi mwakilishi wa RAS kwa ajili ya zoezi ambalo limefanyika kwa siku hizi mbili katika ukumbi huu la mafunzo juu ya zoezi zima la kodi ya majengo na ushuru wa mabango. Hili ni jukumu kubwa kama halmashauri ya jiji tulishaanza hili zoezi. Wananchi wetu walio wengi wameshajisajili kwenye fomu maalum zilizokuwa zimetolewa na serikali kwa ajili ya kusajili majengo yao, na walio wengi wanasubiri kuendelea kulipia kodi hizo za majengo. Lakini kubwa zaidi ni kwamba baada ya mafunzo haya kwa wataalamu, tunaamini kwamba sasa wananchi watakwenda kupata huduma hii kwa urahisi zaidi ya kuendelea kusajiliwa majengo yao vizuri kwenye mfumo na kuendelea kutolewa ankara husika kwa ajili ya kuendelea kulipia.
Mwenyekiti wa mafunzo hayo Daudi Cholobi ameahidi kuyatumia vema mafunzo waliyoyapata.
Kwa utulivu huu naamini hatutakuangusha. Naamini mambo yote yanaenda kutekelezeka vilivyo. Na pia mwakilishi wa meneja, kadiri ulivyoona wenzangu tulivyokuwa tunajifunza, walikuwa very eager kuweza kujifunza ili huko tunakokwenda tusiweze kukosea. Lakini pia niliona kwenye kujifunza kwetu kulikuwa na uzalendo wa hali ya juu. Hakuna mtu aliokuwa anapuuzia. Maana yake kwamba kila mtu alionyesha commitment ya hali ya juu. Mwakilishi wa RAS, naamini hiki kilichofanyika leo mmepanda mbegu nzuri kwenye halmashauri zetu. Tunaenda kuyatekeleza kama mlivyotuelekeza.
Washiriki wameyapokeaje mafunzo hayo?
Asante. Kwa majina naitwa Evelyn Abela Ndamgoba, ni afisa biashara katika halmashauri ya wilaya ya Busokelo. Mimi kama mimi kwa kweli nimejifunza vingi na nimeongeza kitu ambacho sikuwahi kutarajia kama nitaweza kufanya hicho, ila ni mfumo ambao ni mzuri. Tunashukuru kwa wenzetu wa TRA kwa kutupa kitu kipya, ambapo huu mfumo umeshuka katika ngazi za halmashauri, ambapo tutaweza kukusanya kodi za majengo pamoja na mabango.
Kwa majina naitwa Gilbert Morris Koronko, ni afisa TEHAMA kutoka Halmashauri ya Jiji la Mbeya. Mafunzo haya ya mfumo wa ukusanyaji wa kodi za majengo na mabango tumepokea katika mazingira mazuri. Kwanza ni mfumo ambao ni rafiki kwa watumiaji. Hautarajii kwamba utakuwa una shida kwa mtumiaji. Ni mfumo ambao umechukua taarifa nyingi kwa maana ya jengo lenyewe, kata, wilaya, mkoa na aina ya mmiliki wa jengo hilo. Lakini kikubwa zaidi, kuna namna nyingi ya kuweza kuchukua taarifa za mteja. Mteja anasajiliwa mara moja kwenye mfumo, na jambo kubwa anapaswa kuwa na ile namba ya mlipa kodi kwa maana ya TIN namba. Hiyo ndo namba inamtambulisha yeye kumsajili. Akishasajiliwa sasa anakuwa analipa kwa jengo la kawaida, anapaswa kulipa shilingi 10,000 kwa mwaka, lakini kama hatalipa, mfumo tayari utakuwa unatengeneza Penalty ambayo itampelekea kuwa analipa penalty ile kwa kipindi kijacho, kwa maana ya mwaka mwingine wa fedha.
Serikali imebadilisha utaratibu wa makusanyo ya kodi ya majengo kutoka TRA na sasa makusanyo hayo yatafanywa na halmashauri zote nchini. Kutoka hapa ukumbi wa halmashauri ya jiji la Mbeya, kwa niaba ya Joseph Mwaisango mpiga picha, mimi ni Ezekiel Kamanga, MbeyaYetu Online TV.